Tera yo niba kutoka leo jihadhari sauti. Wewe ukusikia Dandora Canon Bishop akikataa hizo laini.
Toka leo jihadhari sauti.
Alisema aje Canon Bishop ni venye zimemfanya hujui. Mpigia Canon wetu makofi mama. Oh, ni venye zimemfanya. Laini ndio hiyo. Inahudumu 14 minutes na Kiswahili na Kiingereza na Kikuyu. Na zingine zinahudumu na lugha, nasikia ile laini ya Jehova hata kama itaenda dakika kadhaa. Unaona ni Mungu. Lakini zingine ni kutetesa. Kutetesa, kuna mtu amekuja sijui nini. Sio vibaya, lakini laini yako isizoee vita. Unajua kuna laini kile ikishuka, wai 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 wai, ikishuka ndio hiyo inaendea mtu kule nyuma. Wai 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 wai. Ai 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 ai. Yule ni zingine hata siruzagi online ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tayari wanipa chuka kuombezwa sanamu duniani. Haleluya! Sauti utasikia aya aye. Kuna mnabii hata ukuta wa Mama Ramsey akutabirie mambo matano mabaya. Kwako nyumbani kunaonekana ukitaka kunaweza chomeka hii mwezi. Mzee wako anaonekana akikosa kazi, mtoto wako ameruhusiwa roho ya kujigika shule. Yaani kwani Mungu akupendi? Sikia mnabii anaongea mambo mabaya mabaya ikifuatana, kuna moto, kuna hoya Thika Road. Mambo kama hayo mabaya sio wa Mungu, kwani Mungu? Haleluya. Tena wanipa jihadhari sauti duniani. Nashukuru mama wanaitwa mama Susu Watuize, mpigeni yule mama makofi mazuri. Eni ule mtumia ule mama namtambua sababu kama hajamalizwa na mambo ingine najua. Unajua nyinyi hamjuagi mambo nyinyi. Nimemwambia shetani tunakuwa nao kanisani. Ni venye tu macho yangu huwa iko on. Na unajua kuna wakati kuna kuwa na shetani. Nilipoenda Meru, hii kanisa mnaona hapa, nilipoenda Meru, ile sifa nilikuta tu ni ya unabii venye ulikuwa mingi, lakini nilikuta deni ya 19,000. Lakini unabii ulikuwa kiwa Meru, Pastor Njoroge, haya Bethlehem, unabii unali mwingi. Ni Meru. Breakthrough, breakthrough. I came to sio pesa ya kwangu kwa nyumba ya kula. Deni ya kanisa, unajua kanisa yetu tunatumia pesa nyingi sana. Nilikuta deni ya 19 ndio nilikuja kulipa. No, unafikiri. Unabii mwingi kanisani ina equals to umaskini. Unabii ukiwa mwingi unaresort kwa umaskini. Sasa ndipo utajijua vizuri. Aya, mnabii kwanza hii Mesia laini ukitaka kuhudumiwa venye unataka tafutana na Mesia laini. Ule urenda wewe. Ndio unajua kuna mtu anataka kuhudumiwa tu. Twambia na Mesia laini ya mambo. Mnabii unaweza mforce aseme mambo yenye unataka. Tuliona na huku ingine Murang'a. We went with him na wengine. Mnabii after kutafsiri venye laini iko, mambo ingine nikafosiwa na laini nikubali, nikakataa, nikakataa, nikakataa. Mnabii huyu aliporudi nomo, aliniambia umekataa hiyo yote Njoroge, na ni ukuona ule ukuo. Na kuna wakati anatembea huku kwetu. No tukigoca ndũngĩtua. Tukisifu we sidhani. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. I know ĩrĩthitũka. Naone ajira we ari na ndakanya. Tulikuwa Murang'a. Nikakataa jambo fulani, nikakataa kabisa na tuko Murang'a, nikakataa kabisa. Unajua mnabii kwa mwili, kwa hivyo anapo esema yenye nasema hata kama inatafsiriwa ni araigua hena baraiha. Eni anataka nifanye hivi na sio Mungu, ninakataa. Nikakataa, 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 nikakataa. Unajua kuna watu wanasema unacheza na mnabii wa Mungu pastor, unacheza na moto. Waide naguo. Manabii hawana moto mwingi kuliko wenye niko nao. Mnabii mkubwa kanisani ni nani? Mnabii mkubwa kanisani ni nani? Na ukiona laini inasemwa okay, isemwe okay, okay, ikatae. Huyo mtu ako na zake. Watu wa Emmanuel lazima niwaerefushe, hatutaisha sababu ya watu.
Amen.
Ukiona laini inasema okay, okay na inaendelea, mtu anatafsiri ndimi ni mkubwa kuliko mwenye anaziongea. Hivi imagine kwenye tulikuwa Dandora dada. Hao manabii wote ningeteki kila mnabii 30 minutes, 30 minutes na tulikuwa tukuje miguu, tungekuja saa ngapi?
Siku.
Ndio ni hakiri tukihuthagira maundu mangĩ ni haki. It is your might.
Tunakuja miguu zote kutoka Dandora, alafu laini zote ati nilikata zote. Ingĩigua itaregekaga. Ikiregere Dandora. Mnabii nilisema nikiwa Kanyoni, laini ikiambiwa sema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, isikike inataka kurudia mambo. Inafaa ukalizwa chini, mambo sio hiyo tu. Mambo ni mengi kwa Jehova. Huyu alikanyagagwo mguu na ndio sahi analikava kimundu fulani huku gĩkamũkinyaga magũrũ. Na gĩtirĩ bĩa ya Meru hĩndĩ ĩyo. Ndaiga ũguo nĩgetha ũkamwĩre kamũkũhira kũ? Ngũhirwo kũ nĩ andũ niĩ? Unajua kuna watu zaidi nikiongea hivyo watapeleka. Peleka! Peleka! Ai, nitakupa fare. Ama nikulipie pikipiki. Kanyaga mguu, hana fare ya Meru, alikuja kuwaibiza watu na akona kitambaa kwa gari. Kile ile itambaa isiwekea kwa bara ni wa gari zote. Hizi vitambaa hivi kuvaliwa kwa barabara. Haleluya, hilo sio kama wakwagira, msalimie mwambie lazima kuwe kuzuri. Ai ai, kuna manabii wengine nimeishi na wao. Wakaenda imba ushika mnanaga hii ya Friday wakaenda. Wakaenda, wakaenda. Kuenda manabii hawazima miziki. Wanaenda kwa ushirika saa 8, wanatoka saa 3 usiku. Ati sema Jehova, sema na Kikuyu, tusikie mpaka mambo ya mchungaji, tusikie. Ule. Boma hizo zote zilianguka. Mutheri, mzee anakuta tutoto twa mwaka moja, tumiezi, hatujakula, hatujaoga. Na unajua zile laini zinadanganya wenye wako kule aje, matika makekai hamwe nao. Usisituke, endeleeni na huduma, mnahudumia Mungu. Hawajui shetani alitembea kita. Bwana asifiwe. Tena nipa jihadhari kuombezwa sanamu. Na umsalimie mwambie jihadhari za utimii. Wanabii wenye tunataka kwa wahudumu muda mrefu, ukitaka kuhudumu muda mrefu, kuja Thursday. Thursday ukisimama pale garia ni 30 minutes na hudumu. Bwana asifiwe. Na mambo kama hayo. Haleluya. Nimesema laini siongee na lugha. Uombe kabisa. You pray. Not unless iwe ni mahali necessary inafaa kuongea na Kiswahili. Mahali necessary Mungu anateremshaga hiyo ne. Haleluya. Atikasemekana watakaposikia hizo sauti. Kwa hivyo mtu wa Mungu, sio sauti zote unafaa kutii. Na wewe manabii ukigundua kuna mgeni wanapo kwenu ametembea kanisani ama waploti, tia gwitia toneo kana maraini mataina njira. Unajua kuna manabii nimeiona sababu amekuja na mtu wa ploti yao, anataka kutambuliwa yani. Na tikai. Nigetha ndio neighbor ende akijua akona moba ya kwa pro. Ni thina mutheri na wete kurarira ni mathina. Igua Eric magoma mahana andu. Hey, kuna neighbor. Hey. Ile akienda kuinukia ngururi. Anaenda kuinukia ngumo. Na tarumbeta. Haleluya. Eni, mnabii hafai kukopa kwa duka ya wenyewe na nilienda na mwingine ndio nasema sababu mambo mengine. Ndio ukitoka unabii kanisani ujue kwamba mimi naangalia mambo mengi sana. Unaenda kwa duka yenyewe unakopa, hutaki kulipa. Maneno itanifikia siku moja. Ukiwa mnabii hata kipande ya wenyewe lipa. Itanifikia. Na ikinifikia unabii nitaukataa. Tondu giki wa Susan. Hakuna wakati mto baya inaweza toa maji mazuri. Na hakuna wakati mto maji mazuri inaweza toa maji mabaya. Ni either mabaya ama mazuri. Na ukijiwekelea mabaya sio Emmanuel. Utakuja kwa muda, utalika kwa muda, finally kijuki itakuja itakurusha. Na kanisa ikioshwa sio shida, inaoshagwa ndio iongezeke. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Uliza niko kama kuna kitu anashika. Ayeyeyeye, muulize kama kuna kitu anashika. Mamu wa uria niguo lazima ujiatha. O ndatungatĩtwo gero nĩ mũrogi ũyũ. Wa Morgan tondu ndi nake. Ona ndiaĩ kwa gĩtĩro ndĩrarĩ wakati nimekuja kutoka Meru nimekaa sana bila kuona. Ndĩrakĩriga kwa atĩrĩ kaĩ rĩngĩ ndeto icokire. Ndũĩ mũhunjia no akiumagare ningĩ. Mũndũ wa niĩ agĩtungatwo ningĩ. Agĩcokire oro rĩngĩ. Mimi naongeleza hawa watu sababu angali kama wakati wote nitaenda, hata kama niko Amerika, usimamishe laini ikatae, nipigie simu. Toka nje, nipigie simu niambie laini ya nyina fulani laini ĩkũrũgamĩka tondũ nĩ special mũno.
Nitamfukusia kanisa hapo. Lazima tutii moja na mwingine. Thank you. Hebu pigia mama Twizi makofi mazuri. Mama Twizi, Mungu akubariki sana. Haleluya. Kuna laini nyingine, mtu mwingine alisema wakati tulifukuziwa mchawi kanisani, mchawi, mtu alikuwa anatuombeza salamu kanisani. Na alipofukuzwa mwingine akasema kumebaki wengine wanne. Ai, alikuwa anasema aje? Ati wameenda kumebaki wengine wanne. Hata wao nataka waondolewe waende. Rĩu nake mũhoi ũguo ndaramenya nĩ ũmwe ho. Matigarĩte ana ai. Ndaramenyea.
Kai. Katukire
Haleluya. Hii maji lazima ukunywe na njia mzuri na adabu.
mzuri.
Lazima ukunywe na njia mzuri na adabu. Na hii kanisa nimekuambia ndio mzito sana duniani.
Haki.
Na hii ndio rahisi iwapo utafinyana uingie katika ile njia nyembamba.
Amen.
No mwaka uhane Ngai, rĩu ũcio ũngĩ utafanana na Mungu wewe.
Tafanana na Mungu wewe.
Msalimie kwa mwambie utafanana na Jehova.
Tafanana na Jehova.
Haleluya.
Amen.
Kama huyu Susan mnaona hapa, huyu Susan mnaona hapa, sababu ya hii boma. Angalia, kama huyu ni Susan, amekuta wengine pale, amewaacha pale. Mimi nikapitiza mambo mapema. Inueni ibada zenu, ndio puda zenu kwenye ziko zipotokeleze. Puda kwenye ziko zipoteleze. Ama evangelist wote hakuna mtu anafaa kuwa naye mimi. Ma evangelist ni wengi duniani nahitaji wakuje. Wenye wanakuja wakiacha kunyonya, kwani kuna kitu kingine? Ni wacha kunyonya uondoke. Mimi usiniambie ati ni utajaza hapa. Utajazwa na Mungu.